Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewajibu maafisa serikali ambao wameonekana kumkosoa hadharani.
Nashukuru nyinyi kwa ujasiri wenu kisiasa.
Gachagua ambaye hii leo alihudhuria mkutano kutoa shukran eneo la Eldoret, County ya Uasin Gishu, amedokeza kuwa hatosita kuambia Wakenya ukweli kuhusu hali ya serikali, hatua ambayo anasema kuwa imeibukia kuwapa kiwewe baadhi ya maafisa serikalini.
Ndio sisi tuliongea pale Kasarani, watu wengine wakasema mimi ni mjeuri, ati kulikuwa na wageni, ati singezungumza mambo ati italete aibu kwa wageni. Hiyo wageni ndio wanapea sisi chakula hapa. Kama fertilizer ni 7,000, hata wageni wakiweko wasikuweko inabadilika bei. Niliongea mzuri, sikuongea? Hii mambo ya ukweli, na tunataka kuambia wale watu walikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, tumekubali kukaa na nyinyi, tafadhali mubadilike, mkubali mambo ya ukweli.
Hii inajiri baada ya gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge kutofautiana na naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia madai ya serikali ya awali kutaka kuendesha akiba ya fulusi za kigeni nchini.
Sisi tutaambia Wakenya ukweli. Sasa walitaka nisimame pale nidanganye Wakenya ati uchumi ni mzuri. Mimi si ni Mkristo? Tena miaka niko nayo sasa, mimi naweza badilika nianze mambo ya uongo? Kama mtu wako na shida mimi kuongea ukweli, alaumu wazazi wangu ambayo wamepumzika. Walinizaa na kunilea na kunifundisha kuongeaga ukweli. Wale ambaye wako na shida na mambo ya ukweli, mzoee naibu wenu wa rais mapema. Sasa mnataka tuongee ukweli ama uongo? Wakenya wanataka ukweli ama uongo? Sasa hii wafanyikazi ya serikali wanajaribu kubishana na sisi. Sisi tukisema shirika limeanguka na kila mtu anajua limeanguka na tunatoa sababu. Wewe unasema hiyo sababu si ya ukweli na wewe ndio chairman. Si utuambie imeanguka kwa nini? Si Wakenya wanataka kujua? Wakenya wanataka kujua.
Naibu Rais Gachagua akisalia kusisitiza semi alizotoa awali kuhusu maafisa wa idara ya uchunguzi wa jinai DCI na huduma ya polisi nchini jinsi wanavyostahili kushughulikia kesi zinazohusiana na viongozi waliochaguliwa.
Sisi tukisema lazima tubadilishe maisha, hii maneno ya kuwekelea watu makesi kwa sababu ya siasa imefika mwisho. Hiyo ndio iko. Hii maneno ya kushika watu Friday kuwaumiza kwa sababu ya siasa imefika mwisho. Hawa regional commissioners na county commissioners nimekuwa nao jana na nimewaambia hatuna maneno na nyinyi. Nyinyi ni watu ya amri, mlikuwa mnatumika, hatuwezi laumu nyinyi, mkuje tufanye kazi, lakini kazi yenyewe imebadilika. Hii maneno ya kutesa watu imefika mwisho. Hii maneno ya kuumiza watu imefika mwisho. Hii maneno ya kukosea viongozi heshima imefika mwisho. Lazima wewe kama ni county commissioner uheshimu gavana ambaye amechaguliwa na raia. Lazima uheshimu mjumbe ambaye amechaguliwa na raia. Na wewe mkikosana na mtu amechaguliwa, isemekane hamwezi kaa pamoja, gavana ataenda transfer? Ataenda? Si ni wewe utaenda? So lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane ukweli.
Oktoba 5, kaimu mkurugenzi mkuu wa DCI Hamisi Massa alifutilia mbali ripoti za kuwa alijibu semi za naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwa DCI inafaa kuendeshwa kisheria na wala si kutumiwa vibaya.